Ehe, e bwana, wimbo wa Zuchu watu wanaokosoa sana, wengi wakidai ya kwamba ni wimbo ambao sio mzuri, ni bora angetulia tulia kwanza achakate ubongo, ni ngoma ipi ya kutoa. Umeona bwana, Zuchu nafahamu ametoa wimbo wake ambao ni unaitwa Bado Nampenda. Ni midundo fulani ambayo ukisikiliza ni midundo ya singeli. Ehe, yani ni ngoma fulani kama chakacha fulani afu kama ni singeli fulani hivi. Sasa bwana, baada ya kutoa tu watu wameonekana kwamba kutosifia. Umeona bwana, watu wengi wanasema ya kwamba hii ngoma Bado Nampenda sio nzuri. Umeona bwana, ni bora akikaa chini achekeche chekeche kichwa ili apate kitu kizuri cha kutoa. Umeona bwana, of course ukienda mbele ukitizama kwa jicho jingine kabisa unaweza ukaungana na maneno ya watu. Umeona bwana, kwangu mimi binafsi ukiangalia na kalia yake ya kimuziki sasa hivi Zuchu, kuna mawili. Kama huu wimbo wa Bado Nampenda ametarget kwa soko la ndani hapa Tanzania ni sawa. Kama ametega kwa target ya soko la kimataifa amefeli. Umeona bwana. Na sasa hivi Zuchu anachotakiwa kukifanya yeye mwenyewe binafsi ni kutoa ngoma ambazo zitakuwa zina focus na soko la kimataifa. Umeona bwana, Zuchu sasa hivi hapa East Africa, yani Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, ana deni, yani amemaliza kiufupi. Zuchu kwa hapa ndani ya East Africa hatumdai. Sasa hivi deni kubwa ambalo hata mashabiki wa Zuchu huenda wanamdai Zuchu ni soko la kimataifa. Umeelewa bwana? Juzi kati Tyla, msanii wa kike kutokea pale South Africa, aliweza kuchukua Grammy yake ya pili. Umeelewa? If kama Zuchu anataka naye afikie pale ambapo Tyla na wasanii wengine hapa barani Afrika wamefika, basi hizi ngoma sasa hivi azipunguze. Umeelewa bwana? Sasa hivi Zuchu anatakiwa abezi sana na soko la kimataifa, kolabo ziwe nyingi na wasanii wa kimataifa. Umeelewa? Hili hapate njia nyepesi ya kuweza kuchukua tuzo kubwa kubwa barani Afrika. Hata kama basi Grammy itakuwa ni ngumu, tuna tuzo zetu hapa hapa ndani ya bara la Afrika ambazo tunaamini kabisa Zuchu anaweza akashindana na wasanii wengine. Binafsi naungana kabisa na watu ambao wanasema kwamba wimbo wa Zuchu sio mzuri. Umeona? Wimbo wa Zuchu hauvutii masikioni pa mtu. Na bwana, Zuchu alitakiwa atoe kitu kingine. Umeona bwana, ambacho kitafanya watu wampe sikio lake, kwa sababu tunafahamu Zuchu ni msanii mzuri na watu ukiona paka wanakosea, wanakosoa ili jambo ama huu wimbo wa Bado Nampenda, basi wanajua kwamba Zuchu hii sio revo yake. Kuna muda Zuchu anabidi akae afikirie kwamba ni ngoma gani ambayo anatakiwa atoe, lakini sio kutoa tu. Kwangu mimi binafsi, sasa hivi Zuchu anatakiwa atoe nyimbo ambazo zitalenga soko la kimataifa. Akiendelea kutoa ngoma hizi, kwangu mimi naamini kwamba kuchukua tuzo litakuwa ni jambo gumu sana. Kuchukua tuzo tofauti tofauti barani Afrika za ndani hapa Afrika itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu Zuchu kuchukua tuzo kubwa za Grammy. Umeelewa? Of course kuchukua Grammy kuna maandalizi makubwa sana. Uwe na uongozi bora, management bora, connection. Kwangu mimi binafsi naona Zuchu kabisa kwamba anaweza, kwa sababu yupo kwenye record label ambayo angalau ina ushawishi, inaweza kumfikisha sehemu fulani. Umeelewa bwana? Kiufupi Zuchu akae tena atafakari. Umeelewa bwana? Ni ngoma gani ambayo anaweza akatuletea sisi binafsi tukaenjoy, kwa sababu Zuchu sisi tunamjua Zuchu ni mkali sana. Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao tangu waanze kufanya kazi zao hawajawahi kufeli. Of course, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama King Zion TV ili uendelee kupata taarifa bwana za masta wako wa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mpaka pale baadaye. Bye bye.